Mimi naitwa Mr. Victor Nicholas Nyingo, ni station master Arusha. Ni kiongozi kwa ujumla katika stesheni hii ambayo tumekuja rasmi sasa kwa ajili ya kuanza huduma tena za shirika la reli Tanzania Railway Corporation. Tumekuja upya kwa sababu huduma hii ya treni ilisimama kwa muda mrefu, takriban miaka 30. Mara ya mwisho nafikiri kuonekana kwa treni hapa ilikuwa ni 2002. Kwa hiyo ukipiga hesabu ya haraka haraka hapo unakuta kama miaka 30 hakujawahi kufanyika kitu kama hiki. Sasa hivi tunashukuru Mungu, tunamshukuru pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa juhudi kubwa aliyoifanya pamoja na mkurugenzi wetu mkuu Mr. Kadogosa Masanja Kungu Kadogosa kwa juhudi kubwa iliyofanyika kurekebisha miundombinu ya reli, na hatimaye sasa hivi tunaanza kuona treni ya kwanza ya majaribio ambayo imebeba mzigo wa simenti kutoka Tanga itaingia wakati wowote hapa Arusha, kitu ambacho hakijawahi kuonekana kwa miaka mingi sana. Ujenzi huu umekamilika kwa asilimia tufanye kama 95. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kumalizia mambo madogo madogo, ndio maana tuko kwenye majaribio. Unapoona mpaka treni ambayo imebeba mzigo inaweza ikafika Arusha, maana yake ni kwamba njia iko vizuri, lakini kuna taratibu ambazo za kireli lazima zikamilike ndio service au huduma ianze rasmi. Mpango wa treni ya kubeba abiria upo na ndio hususani ambao watu wengi wanausubiri kwa hamu. Tunatarajia baada ya ufunguzi kufanyika rasmi, tutaanza service ya abiria kati ya Arusha kwenda Moshi, Moshi kwenda Dar es Salaam, lakini ratiba yake itatoka rasmi baada ya ufunguzi. Mkakati wa shirika kwa baadaye ni kuwa na huduma nzuri zaidi, na pia tunatarajia kuwa na commuter trains ambayo itakuwa inafanya kazi kati ya Moshi Arusha, na pia tuwe na huduma nzuri zaidi ya treni kutoka hapa Arusha moja kwa moja kwenda mpaka Dar es Salaam, ikiwezekana mpaka Tanga. Wasafirishaji wa mizigo nawakaribisha sana, kwa sababu sasa hii ndio fursa, kwa sababu wamekuwa wakiteseka kwa muda mrefu. Sasa tunamshukuru Mheshimiwa Rais katurudishia hii huduma, wakaribie, wasiwe na wasiwasi, reli ni ya kwao na sisi ni Watanzania, waje watuunge mkono, tunawakaribisha.
Kwa kweli niseme tu kwa ujumla tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuhakikisha kwamba miundombinu hii ya treni imerudi upya kama zamani. Ninaamini kabisa kwamba ujio wa treni hii utainua sana uchumi wa Arusha. Kama sasa hivi tunasikia kwamba simenti ilikuwa imepanda, lakini naamini ujio wa hii treni utapunguza hata gharama za simenti.
Nimesindikiza wanafunzi wangu kuja kushuhudia leo uzinduzi wa treni, kitu ambacho kwa kweli tangu mimi nilipohamia Arusha sijawahi kuona. Ni kwa mara ya kwanza leo. Natamani na ninasubiri. Hivyo hivyo wanafunzi wangu wanatamani, wanasubiri, kwa sababu tumekuwa tukifundisha katika kidato cha pili mambo ya usafirishaji, na usafirishaji kwa njia ya reli ni kati ya njia mojawapo ya usafirishaji. Kwa hiyo leo wanafunzi wangu watakapoona, basi itakuwa tayari wameona na wamejifunza kwa mfano.
Tumefika hapa kuja kushuhudia ujio wa treni au uzinduzi rasmi wa usafiri wa treni tena kanda kaskazini na hususan hapa Arusha, ambapo tumekuwa hatujawahi kuona tena huduma hii kwa miaka mingi sasa. Kwa mfano kwa wanafunzi wetu hawa kama mnavyoona wamekuja kwa wingi, wanatamani kuona ni treni kwanza ni nini, kwa sababu wengine kuanzia wamezaliwa hawajawahi kuona treni. Kwa hivyo ni kitu kikubwa, tunashukuru sana kama wakazi wa Arusha, lakini pia kwa maoni yangu mimi kama Mtanzania naona kwamba itaongeza uchumi kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu usafiri na usafirishaji utarahisishwa. Kwa mfano kutoka Dar es Salaam kuja Arusha, kutoka Arusha kwenda Moshi. Nilikuwa naongea na station master hapa, amesema kwamba kutakuwa kuna treni ya kutoka saa 12 asubuhi Moshi Arusha. Sasa unaweza kuona mtu anaweza kuishi Arusha na akafanya kazi Moshi. Ni kitu kikubwa sana ambacho hakijawahi kutokea kwenye miaka ya nyuma.